Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo, ni matumaini yangu unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia na matukio mbalimbali. Na leo hakika tuna tukio zito zaidi ambalo lilimkumba dada yetu aliyoko mbele yetu hapa. Amekuwa tuadisia kidogo mkasa wake ambao unatokana na kisanga alichokutana na shemeji yake, mume halali kabisa wa dada yake. Ilikuwaje? Yeye anaitwa nani? Atatuhadisia yeye mwenyewe. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kuacha comment yako ya ushauri ama hata kumtia moyo dada yetu, kwa sababu ni mkasa mzito hasa. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini pia Facebook page yetu ni ya Hatua TV. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema tu.
Habari ya Januari na maisha yanaendaje hapa?
Hivyo hivyo tu.
Okay. Kwa faida ya mtazamaji wangu, huyu dada mzuri yeye anaitwa nani na ni mwenyeji wapi?
Mimi naitwa Latifa Ali, naishi Donge shule pale.
Yawezekana kuna Donge huko Mbeya, yawezekana kuna Donge Dar es Salaam, yawezekana kuna Donge Dodoma, Mwanza, Morogoro. Wewe hii Donge shule ya mkoa gani?
Tanga.
Okay. Wewe ni mwenyeji ama asili yako ni Tanga?
Eh.
Sijui kama inaweza kuwa personal, lakini ningependa kufahamu kidogo historia yako fupi. Umezaliwa Donge, umeishi Donge, na je, labda wewe ni wangapi kuzaliwa, mpo wangapi kwenu, baba na mama wako hai, kama hutojali?
Mama yangu mzazi yupo, ila baba amefariki na tulibarikiwa kupatikana watoto watatu.
Na wewe ni wangapi kati yao watatu?
Mimi ni wa mwisho.
Nyuma kamera ulijaribu kutupa story kidogo ambayo ilikukuta ama mkasa ambao ulikukuta, kama hutojali. Ningependa ushare ama ushirikiane na watazamaji wangu, ilikuwaje, nini kilitokea, kama hutojali.
Yani mimi nilivyokuwa nipo Tanga kule Donge ambako kule kijijini kwetu, dadangu alinipigia simu ambaye yupo Mombasa huko. Aliponipigia simu akanambia niende.
Okay, amekupigia simu anakuhitaji Tanga. Kulikuwa na, I mean, umesema unatoka Tanga kwenda Mombasa. Yes. Kulikuwa na nini Mombasa dada amekuita?
Yani dadangu mimi alikuwa ameolewa. Kwa hiyo alikuwa anaishi huko na mume wake tu wawili. Kwa hiyo sasa alipokuwa anaishi huko dadangu mimi alikuwa mjamzito. Alipokuwa mjamzito akajifungua kwa operation. Kwa hiyo aliniita mimi niende kule ili kumsaidia shughuli ndogo ndogo. Ikabidi mimi niende huko Mombasa.
Baada ya kutoka Mombasa. Na je, hapo ulikuwa umehitimu shule au bado unasoma?
Hapo shule nilikuwa nishamaliza tayari.
Ikawaje?
Ikabidi mimi nianze safari ya kuelekea huko Mombasa. Akanitumia nauli, akaniambia niende Mombasa. Nikaenda kupanda gari nikaelekea huko Mombasa. Nilipofika pale walinipokea tu vizuri kwa ukarimu. Ila badala sasa tulivyoanza kufika pale na jinsi tulivyoanza kuishi pale ndo baadaye sasa kukaanza mambo mengine mengine tena. Kwa sababu dadangu mimi alikuwa anafanya kazi. Alikuwa anafanya kazi kwenye mambo ya mahoteli hoteli huko. Kwa hiyo ikabidi mimi aniache nyumbani leo namwangalia mtoto, yeye anaenda kwenye shughuli zake. Basi nilivyokuwa naendelea kuishi pale, sasa muda mwingine shemeji anakuwa haendi kazini, anakuwepo yupo nyumbani. Basi mimi naona si kawaida tu, kwa sababu mtu si pale ni nyumbani kwake, huwezi kumwambia eti ondoka. Anakuwepo tu yupo nyumbani pale. Basi muda mwingine hivi, sasa shemeji, kuna siku hiyo nilienda kwa zangu kuoga. Nilipoenda kuoga nilivaa kitenge. Nilivaa kitenge kwa sababu chumbani kwangu mimi hapa napolala hakuna choo cha ndani. Choo ni lazima tunatumia nje. Basi hasa natoka, shemeji yule akakoa. Mimi nikageuka. Sasa nilivyogeuka akanikonyeza. Mimi nikapuuzia, nikaona nikapita tu ndani, ila nilikuwa na hofu sana na wasiwasi kwa sababu nikajiuliza huyu ni shemeji yangu, kwa nini anifanyie hivi na kuna kitu gani kinataka kuendelea hapa? Umeona? Basi nikapuuzia. Dadangu alipokuja sikumuelezea chochote.
Nikawa naendelea kubaki tu na yule mtoto pale, naishi naye tu vizuri nini. Sababu yule ni kama ni mwanangu na mimi si mtoto wa dadangu na mimi ni mtoto wangu, na nakaa naye vizuri nini. Basi sasa siku nyingine dada yangu tena akaamka asubuhi akawahi kwenda kazini. Yeye akawa bado hajaondoka. Basi akaniita, Latifa, Latifa. Shemeji, nikaenda. Nataka uninyoshee nguo zangu. Nikamwambia basi nipe hizo nguo nikazinyoshe huku. Akasema hapana, nataka uje unyoshe huku chumbani kwangu. Nikamwambia shemeji, lakini huku mimi kuna mtoto natakiwa nimwangalie. Akasema hapana, njoo unyoshe huku chumbani kwangu. Basi mimi ikabidi nitoke pale niende kule chumbani kwake nikamnyoshee. Nilipofika kule ndani akafunga mlango kwa nguvu na kuanza kunikumbatia mimi. Nikawa namwambia shemeji, unafanya kitu gani? Anambia kwani uelewi? Uelewi nini wewe hapo ulipo? Umri huo bado uelewi nini? Lakini mimi nikaona kwangu kama ni ukatili, umeona? Nikaanza kuhangaika, afu nyumba si unajua tulikuwa tunaishi, nyumba tunaishi mimi na yani tunaishi wenyewe tu pale, hamna useme labda kuna nyumba za jirani watasikia au kuna wapangaji mle ndani. Ni nyumba ziko tofauti mbalimbali. Basi unajua nguvu za kiume, mwanamume ana nguvu tofauti na mimi, mimi nguvu sina. Ikabidi pale ya nini kwa nguvu nini. Mimi ikawa napiga kelele yani mpaka muda mwingine sasa kanibana hapa mpaka sauti ikawa haitoki, nikaona huyu atakuja aniue. Bora tu nimwache afanye hicho anachokitaka ili niwe salama. Basi nikamwacha akafanya hiko kitu chake anachokitaka. Lakini siku hiyo nilikosa raha kabisa, yani nilikuwa sina raha kabisa kabisa. Nimekaa na majozi, roho inaniuma. Kwa nini shemeji kanifanyia hivyo? Hadi kula sikula siku hiyo kabisa. Dadangu anauliza mbona una raha leo? Sikusema chochote kwa sababu nilikuwa nafikiria nikiongea naweza nikavunja ndoa ya dadangu. Nilikuwa bado nafikiria vitu vingi vingi vingi, nafikiria huu nikimwambia hivi je, atabebaje usika huu? Ndio hivyo ikabidi ikawa inaniuma sana nini. Sasa tukaendelea kukaa. Sasa mimi sikuonaga zile tarehe zilivyofika nikaona kimya. Kajiuliza mbona hivi sasa? Hapo sasa ndo tatizo lilipoanzia. Ikabidi nimuite dada yangu nimwambie, nikamwambia dada, mimi kuna moja mbili. Akanambia inawezekana vipi wakati wewe unashinda humu ndani, huendi kokote na wewe huku ni mgeni, huyo mtu umeshakutana naye mara hii mara hii ushakutana na mtu na mshaanza kujamiana na kufanya mambo haya. Mimi sasa nikawa naogopa sasa, ule moyo wangu ananiambia hapana, twende ndani.
Maana dada yeye alijua umeutoa nje, yani hajui chochote kinachoendelea.
Hajui kuhusu ndani, kuhusu ndani haelewi. Akawa anajua labda mimi labda kuna sehemu huko nilipita pita, lakini yeye anajiuliza. Yaani kwa siku hizi hizi tu alivyokuja mara hii kashazoeana na mtu mpaka kwenda kukutana naye. Kabidi aniite mimi ndani, hebu njoo. Kwani kuna lipi hapa linaloendelea? Nikamwambia bwana mimi ndio kama hivyo sijaona. Akanambia hapana, hebu niambie wewe alikufanyia hiki kitendo nani? Ikabidi sasa hapa nianze kumuelezea kwamba shemeji hivi na hivi na hivi. Alilia sana. Alilia sana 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 kwa uchungu. Hata mimi mwenyewe iliniuma sana. Sema ndo hivyo. Basi akanambia tutaishije hapa ndani hivi? Nikamwambia kweli hatuwezi kuishi hivi. Ikabidi mimi ni kuna rafiki yake dadangu, umeona anapendaga pale kujaga mara moja moja. Nikampigia simu, nikaiba namba za simu kwenye simu ya dadangu, nikampigia yule dada kwa sababu mimi nyumbani kwake yule dada nilikuwa sipajui, mimi kwa nilikuwa mgeni. Ikabidi kumpigia simu yule dada akaniambia una tatizo gani? Nikamwambia mimi na shida na wewe, nataka niongee na wewe. Kwa sababu hapa nyumbani shemeji hayupo na dada hayupo, niko mwenyewe, nataka tuongee kitu kwa urefu. Akanambia haya basi, kabidi yule dada aje. Alivyokuja pale nikamuelezea, akanambia hilo jambo ulofanya ni baya sana. Nikamwambia ni kweli, mimi mwenyewe nimeona hili jambo ni baya. Hata ninavyoishi na dadangu hapa, yani moyo wangu unaniuma, naweza nikajinyonga hata nikafa bure. Bora nifanye tu nipate kuondoka. Basi yule dada akanambia basi sikia nikwambie kitu, unaweza kufanya kazi za ndani? Nikamwambia mimi kazi za ndani naweza kufanya. Akanambia basi ngoja nikutafutie sehemu ili uondoke hapa ukafanye kazi za ndani. Nikamwambia sawa, hamna shida, utakuwa umenisaidia sababu uso wangu pa kuweka sina, nasikia aibu. Yeye shemeji anaona tu kawaida, lakini kwa jinsi mimi ninavyojisikia kwenye moyo wangu, na yule ni dada yangu kabisa, tumezaliwa tumbo moja, baba moja, mama moja, imeniuma sana. Basi Ikabidi yule dada anitafutie mimi kazi, alivyonitafutia kazi ikabidi mimi nichukue mbinu ya kutoroka sasa nisimwage dada. Sababu nikisema namwaga namwagaje? Ikabidi ilikopo siku hiyo ambayo hawaendi kazini. Wakanipa pesa niende sokoni kununua mahitaji. Mimi nilivyoenda huko sokoni sikurudi mazima. Kwa hiyo nikawa nimeondoka mimi, nikaenda kutafutiwa kazi sehemu nyingine. Huko sehemu nyingine naye nilipoenda kutafutiwa kazi naye nimeenda kukuta matatizo naye mengine kabisa.
Aisee, pole sana. Na vipi sasa ulivyoondoka na umeshaanza kwenda kazi sehemu nyingine, dadako hakupata shida sana kukutafuta?
Yani kutokana mimi nilivyoondoka pale sikuondoka na chochote. Sikuondoka na simu kusema labda mawasiliano, sikuondoka na chochote. Kwa hiyo yeye atakuwa ananitafuta mimi lakini hajui mimi nilipo. Mimi niliondoka kwa kutoroka. Sikuondoka na chochote. Yule dada ndo alinichukua akanipeleka hiyo sehemu ya kwenda kufanya kazi. Sasa sijajua huyo dada kama atakuwa alimuelezea huku nyuma, lakini hatakuwa hajamuelezea sababu nimekaa kipindi kirefu sikupata mawasiliano yake. Yule dada hakumwambia mimi nilipo. Ehe. Kwa hiyo mimi yule dada akanichukua akaenda kunikabidhisha kwa mama mmoja niende kufanya kazi kwa huyo mama. Nilivyoenda kufanya kazi kwa huyo mama nikamkuta tena yuko yeye na watoto wake wa kiume wawili na mumewe. Na watoto wake ni wakubwa, wanasoma chuo. Kwa hiyo sasa mle ndani naye nilivyoingia nikakuta tena majanga mengine, sababu tumbo langu kwanza lilikuwa lionyeshi. Ilikuwa mimba bado ndogo. Ilikuwa sina mwezi mmoja na nusu kwenda miwili. Kwa hiyo nilivyofika mle baba ananitongoza, watoto wananitaka. Watoto wote wawili wananitaka na baba pia ananihitaji. Sasa sielewi nafanyaje. Na ukiangalia huku nilikotoka matatizo. Huku naye nije nikae nifanye kazi ili niangalie maisha mengine, huku naye nimekuja naye nimekuta majanga mapya. Yaani kusema ukweli wa Mungu ili hizi ni changamoto sana. Kwa hiyo nilivyoendelea kukaa pale ikabidi yule, kwa sababu yule baba alikuwa hapati muda sana kuwa na mimi. Ila yule mtoto muda mwingine anatoka huko shuleni akirudi pale ukaribu vivi na vile, basi yule mtoto ikabidi tuanze uhusiano. Yule mtoto ambaye wa bosi wangu. Ikabidi nitembee na yule mtoto wa bosi wangu. Kutembea naye nikakaa naye kukakaa nikamwambia mimi ni mjamzito. Na yule mama akaanza kunishtukia kutokana muda mwingine kichefuchefu, kutapika nini, muda mwingine nasikia kulalalala yani uvivu uvivu, muda mwingine naweza nikapewa kazi nipike, mtu ananikuta nipo jikoni nimesinzia, sijapika wala nini. Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo zilonikuta mle ndani, na ikabidi yule mama anibane. "Wewe una nini? Mbona umekuja juzi tu hapa?" Nikamwambia, "Wewe una mimba?" Nikamwambia ni kweli mama, mimi nina mimba. Mimba ni ya nani? Nikamwambia mimba ni ya mtoto wako. Alipanic. Yule mama alipanic. Haiwezekani. Inawezekanaje hilo jambo? Kuja tu, yani umekuja kufanya kazi, umekuja kufuata mahusiano humu ndani, yani ni ukali, kabidi aanze kuwa mkali nini. Ila yule baba ndo akasaidia, akasema muache akae, ajifungue, akishajifungua aondoke. Kweli nilikaa kwenye hiyo nyumba nikajifungua, nilivyojifungua tu wakanipa nauli na kunisafirisha kunirudisha Tanga. Kwa hiyo hapo tena ndo ilikuwa mawasiliano, yani mimi na yule mtoto toka nilivyomuona vile mchanga sijamuona tena mpaka hii leo. Sijui hata mtoto wangu huko aliko wala sijui chochote kuhusu yeye.
Aisee, pole sana. Yawezekana unaweza ukahisi una magumu mengi sana ukiwa ndani, unalia peke yako, lakini kuna wengine wanapitia mambo makubwa zaidi kuliko hata unapofikiria. Kama dada yetu alivyotuelekeza hapa, mpaka sasa hajawahi kumuona mwanaye ambaye huyo pia si mtoto wa hao wanaoamini ni wa kwao, wamebaki naye. Sasa umesharudi Tanzania, vipi yule kijana ambaye ni mtoto sasa wa huyo baba ambaye kwa namna moja ama nyingine ulikuwa kwenye mahusiano naye, hajawahi kukukingia kifua katika kipindi chote hicho ukilia ujauzito mpaka mtoto anafikisha mwezi wa, wiki ya kwanza, ya pili, mpaka miezi mingapi unaondoka kule, yeye hakuwahi kukupigania kutafuta mazingira mengine ili muendelee kuishi?
Hajawahi kunipigania. Kwamba anasema yeye mwenyewe bado ni mdogo, bado analelewa hapo kwenye familia.
Na ndo wazazi wake wameniambia, je, usije ukamharibia mtoto wetu masomo kumrubuni. Kwa hiyo itabidi tu urudi kwenu, kama huyu mjukuu wetu tutamlea wenyewe. Nikamwambia basi naomba mniachie hata huyu mtoto niondoke naye. Akasema haiwezekani. Kwa sababu wao walikuwa wanachukulia 100% ule mtoto ni wa kwao. Kwa hiyo mtoto amebaki naye wao.
Aisee, pole sana. Tangu miaka hiyo dada hajawahi kurudi Tanga kuja kusalimia labda?
Dada alirudi. Dada alikuja. Alikuja Tanga. Na sio mara moja, alikuja kipindi mimi nipo kumbe kule, yeye alishakuja huku kuja kunitafuta mimi. Alishatoa taarifa huko nyumbani kwamba huyu mtu nyumbani haonekani hivi na hivi. Kule mamangu mkubwa yule akamwambia labda atakuwa amepata bwana anaishi naye, wewe asikusumbue, endelea kwanza kukaa. Kwa sababu kwa waliniona mkubwa, lakini unaona ingekuwa mdogo angenisaka. Wakasema huyo ni mradi mkubwa, atakuwa labda amepata mtu anaishi naye. Lakini walikuwa hawana uhakika na matatizo nilikuwa nayapata, wao pia walikuwa hawafahamu. Kwa sababu hapo nilipopata hiyo mimba sio kama niliishi kwa raha. Yule mama mwenyewe alikuwa hapendi, alikuwa anachukia. Kwa nini? Anaona kama anamharibia mtoto wake masomo, kwamba atakuwa yupo busy na masomo, atakuwa busy na mimi. Alitutenganisha kabisa.
Na vipi shemeji yako dada anasemaje? Anafahamu kabisa kwamba wewe una mtoto au anajua ulishatoa ujauzito kabisa, hakuna kiumbe kinacho exist?
Yani kuhusu shemeji haelewi chochote. Ila na dadangu nilivyorudi nyumbani aliniuliza, wewe uliondoka na ujauzito pale, huyo mtoto yupo wapi? Nikamwambia hiyo mimba ilishaharibika, ila nilipata mwanaume mwingine akanizalisha, kwa hiyo mtoto ndo wamemchukua wenyewe, wamebaki naye huko huko, ili tu nisitake kumuumiza dada yangu, na ili hata mwanangu akija akarudi huku akamchukulia yani kama mtoto mmoja wa ajabu sana kwake.
Pole sana. Sasa Tanzania ni miaka imepita sasa, na najua unatamani kumuona mwanao ambaye hata hujui sura yake ipoje. Maisha yanaendaje kwa sasa kwa ujumla? Unajishughulisha na nini na maisha yako yanaendaje?
Mimi maisha yangu ni hivyo hivyo tu, nipo, ila nilikuwa hapo najifundisha tu kushona kushona. Uwaga naenda na shona shona huko. Maisha mengine ndio hivyo yanaendelea. Nikipata 200 300 mwenyewe natumia, maisha mengine ndio hivyo. Ila sina raha kwa sababu mtoto wangu nimemzaa kwa uchungu, simuoni. Ananiuma. Kwa sababu hapa nyewe siwezi kujua kama nitapata mwingine au la sitopata.
Una kipi cha kuambia watazamaji labda kwa mwisho kabisa, yule anayekutizama leo hii? Ombi lako kubwa ni nini, na ama una maoni gani pia kwa binti wengine ambao huenda wanapitia changamoto ama pia dada zao wanawahitaji, wanaenda kukumbana na mambo kama hayo na mashemeji zao, una kipi cha kuwaeleza?
Mimi nachotaka kuwaeleza kwamba kwanza kuhusu sisi au madada zetu, wasiwachukie ndugu zao, kwa sababu wanaume ndio changamoto. Mwanaume anamrubuni ndugu yako, wewe utamchukia ndugu yako, kwa sababu kama mimi nilifanywa kama ni ukatili. Mtu kaniambia nipigie pasi, mwisho wa siku kanivamia, kanikaba. Je, angenikuta labda kaniua, yeye angechukua hatua gani? Singemuma, angelia, mimi nishazikwa wakati huo. Kwa hiyo tuwapende ndugu zetu, tujue jinsi ya kuwasaidia, tutawasaidia vipi? Tusipende kuchukia tu mtu ukimwona eti kwa sababu eti ametembea na mwanaume wangu umchukie, hapana. Natakiwa tuwasaidie, tujue inakueje. Kama mimi hapa nilipo, yani moyo wangu umevunjika kwamba sielewi, naona wanaume wote ni tabia zao ni mbaya, ni mbaya, ni hizo hizo. Kumbe inawezekana hamna wengine hawana tabia kama hizo, kwamba kuna wanaume wengine wana tabia tu nzuri, ila ni shemeji yangu tu, tuseme si shetani, si ana mdudu, hata sijaelewa alipatwa na nini mpaka kunifanyia makubwa kama yale.
Imefikia hatua huna imani kabisa na mwanaume.
Kwa kweli nikiangalia muda mwingine nakosa imani, lakini muda mwingine moyo wa pili unarudi unaniambia wewe ni binadamu, kwamba binadamu wote sio kama wako sawa.
Haise, ikijitokeza kuna mtu yoyote sasa amevutiwa na wewe na huenda labda natamani muanzishe familia nyingine, uko tayari?
Nipo tayari.
Haya bwana, na kwa namna ya kuendesha maisha labda kwa mwisho mwisho, hata kama ni mtu yeyote anawiwa kukusaidia ama anataka kukuunga mkono, una uwezo wa kufanya kitu gani labda, ama kitu gani ambacho unatamani kukifanya lakini unashindwa kwa sababu ya kipato chako kidogo?
Mimi natamani kufanya biashara, yani kwa mfano nifungue mgahawa, niuze chakula, Niuze juisi za kusaga hizi, sio zile za nani za dukani, nataka za kusaga hizi. Niuze chakula pale nini, yani Yani natamani sana niwe na mgahawa wangu, yani nifanye biashara.
Hiyo ndio biashara yako.
Na nisaidie na wengine.
Na okay, na ni kitu kizuri zaidi. So binafsi na kuombea, yawezekana yeyote aliyeko popote ambako Hatua TV inaweza ikafikia, anaweza akaguswa na akawiwa kufanya ama kukusaidia na kufanya jambo lolote. Ila chonde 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 ninachokuomba, kama itatokea ukapata msaada kupitia kwa Watanzania, usisite kuwasaidia wengine, kwa sababu na wewe pia inakuwa ni sehemu ya kusaidiwa. Hata kama hutokuwa na uwezo wa kulipa, basi tafuta hata binti yeyote ambaye atakuwa kama msaada kwako. Mimi nakuombea kila lenye heri na Mwenyezi Mungu akufanikishe katika ndoto zako. Neno la mwisho kabisa, una kipi cha kuambia wanaume?
Wasiwafanyie wanawake ukatili, sisi ni mama zenu. Sasa mnavyotufanyia ukatili ili tuishi vipi? Sisi wenyewe tunategemeana. Umeona? Unapomfanyia mwanamke ukatili ili aishi vipi sasa? Nyinyi ndio baba zetu, nyinyi ndio vichwa kwenye familia. Umeona? Nyinyi ndio mnatakiwa mkae na sisi bwana, 1 2 3, acha hizi, fanya hivi. Sasa nyinyi kama mnatufanyia unyama design kama hii, itakuweje sasa? Tutafika huko tunakotaka kufika?
Nyinyi kama mnatufanyia ukatili wa namna hiyo, itakuwaje sasa tutafika huko tunakotakiwa kufika? Ni kauli ya mwisho kabisa kutoka kwa dada yetu. Naamini umejifunza, lakini pia nampongeza hata yeye kwa moyo uvumilivu, stahimilivu na kusimama mpaka saizi, maana angekuwa wengine tunashuhudia kesi nyingi za watu kupoteza uhai kwa baadhi ya changamoto kama hizi. Hii ni Hatua TV. Una kipi cha kutuambia? Acha kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, nasi tutashare nawe moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.